Na waheshimiwa members of parliament,
Kufuatia matukio za wikendi katika kaunti ya Kericho na Bomet ambapo gavana wa Kericho Eric Mutai alifokewa mbele ya Rais William Ruto, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki sasa ameamuru polisi kuchukua hatua kwa kile anadai ni uchochezi wa kisiasa. Wakati wa ziara yake katika kaunti ya Kericho hii leo, Kindiki aliagiza vyombo vya usalama kukamata wanaoeneza tofauti zao za kisiasa kwenye mikutano.
We have noticed with concern an increasing tendency of intolerance among political leaders, and we are asking political leaders to conduct their politics within the law, and they must maintain the peace in their political meetings.
our deputy president.
Gavana wa Bomet Hilary Barchok pia alipatwa na hatima hiyo pale Rais Ruto alipompa nafasi ya kuzungumza na umma ambao hawakutaka kusikia lolote kutoka kwa gavana huyo.
I have left very firm and clear directives on the Trans Nzoia County Security Committee to be firm, ruthless, and merciless on all people who sponsor, finance, encourage, support, aid, and abet goons and political thugs who go to disrupt meetings organized by people of a different viewpoint.
Pande mbili zinazozozana zinasemekana kukodi vijana kulenga baadhi ya wale waliopangiwa kuzungumza kwenye hafla ya rais, huku rais akitoa onyo.
Nyinyi, mimi nataka niwaambie, nyinyi mtulize maneno. Mkuwe ni watu wa kusoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Kama kuna mtu hajafanya kazi, mngojee siku ya uchaguzi, mtamalizana na yeye. Lakini kwa sasa tuko na mkutano, gavana ongea.
Kindiki sasa anasema hakuna atakayesazwa katika vita hivyo licha ya hadhi yake ya kitaifa.
Hooliganism and disruption has taken a life of itself, not just here in Trans Nzoia. You saw last week the kind of activities that were taking place in presidential meetings in Kericho and Bomet. We made it clear that that will not be countenanced.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua Jumapili aliyataja matukio hayo kama ya kusikitisha na aibu, huku akiahidi kutafuta njia ya kutatua tofauti zilizopo baina ya viongozi hao.
Anybody from this region and our backyard, pahali sisi tulipigiwa kura 100 kwa 100, we want total respect for President William Ruto. Na mikutano yake hawezi kuwa vile niliona jana. Sasa niliangalia TV jana, ile maneno yote mzuri rais alifanya hakuna. Si mliona TV jana? Ile naoneshwa ni vita na kelele.
Kumekuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu ongezeko la utovu wa nidhamu za kisiasa. Hivi majuzi ilikuwa katika kaunti ya Kiambu ambapo tofauti kati ya gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah ilijitokeza wazi mbele ya rais na naibu wake.
Hawa viongozi wote mimi nitawaketisha chini na niwapange vizuri, wawache siasa ya kulumbana.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.